Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya mpaka muda huu tuko salama, lakini pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa kuendelea kutupa afya. Tunaamini mpaka kesho inshallah Mwenyezi Mungu kwenye mchezo nafikiri tutakuwa tuko vizuri zaidi. Kiufupi sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejipanga vizuri, hasa ukizingatia tunacheza na Dodoma Jiji ambayo ina wachezaji wazuri, benchi la ufundi zuri, lakini pamoja na hayo yote tumejipanga kwa pamoja ili kuhakikisha tunapata pointi tatu, hasa ukizingatia kwenye chati hatuko vizuri. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunatakiwa tupambane ili tuhakikishe tunapata matokeo ya pointi tatu ili kujiweka vizuri kwenye chati, lakini pia kuwapa furaha mashabiki wetu. Kwa hizi mechi za karibuni zimekuwa kama dabi kutokana na matokeo ambayo huwa yanapatikana haswa baada ya dakika 90. Lakini sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumekaa tumeyazungumza hayo kwa kuzingatia umuhimu wa mechi ya kesho. Nafikiri Mwenyezi Mungu akijalia inshallah, panapo majaliwa tutapata matokeo mazuri.
Nini unawaambia mashabiki wetu?
Mashabiki, kabla ya kuwaambia, kwanza tunawashukuru lakini pia tunawapongeza kwa kuwa na moyo mzuri wa kuendelea kusapoti katika kipindi hiki, lakini pia tunaendelea kuwasisitiza na kuwaomba waje kwa wingi waendelee kusupport kwa sababu hakuna timu nyingine zaidi ya Coast kwa mkoa wetu. Kwa hiyo nafikiri tunawakaribisha waendelee kusupport, hii ndio timu yao. Naamini kwa kesho inshallah watapata furaha.